Tuendelee na taarifa nyingine kutoka katika bunge la Kenya ni kwamba mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo sasa ndiye mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usimamizi wa fedha za serikali, yani uhasibu. Gumbo anachukua nafasi iliyoshikiliwa na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba. Mbunge huyo wa Rarieda alipata kura 13 huku mbunge wa Suba John Mbadi akipata kura 8, akifuatwa na Abdulkadir Aden mbunge wa Mbalambala ambaye aliyepata kura 4 na hatimaye mbunge wa Mwatate Raphael Mwadime aliyejipatia kura 1 peke yake. Mbunge wa Tongaren Simiyu Eseli alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumuunga mkono Gumbo. Mbunge wa Kipkelion Jackson Rop ndiye naibu mwenyekiti wa tume hiyo ama kamati hiyo. Kuchaguliwa kwa mwenyekiti na naibu wake katika tume hiyo kumeonekana kama afueni ya kurekebisha jina la kamati hiyo lililoonekana ama iliyoonekana kuchafuka baada ya madai ya ulaji rushwa yanayochunguzwa na tume ya ufisadi humu nchini, yani EACC.